Yes, mambo vipi mtazamaji wa BinaTv pale pale ambapo natufuatilia Minute Jackson Jambele Bizman na kwa safi kabisa. Jukumu langu ni moja tu, kupa zile zote ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii, zile infotainment kuhusiana na zile lifestyle, lakini pia zile mbanga ambazo zinafanywa na wale macelebrity ambao tunawafuatilia kwa ukaribu zaidi kupitia mitandao ya kijamii. Na moja kwa moja tunaelekea mpaka kwa msanii Diamond Platnumz, na story kubwa kuhusiana na msanii huyu hapa ni kuhusiana na star muziki Diamond Platnumz. Ni moja kati ya mastaa waliotangazwa kutumbuiza katika tamasha la Afro Nation USA huko nchini Marekani linalotarajiwa kufanyika kwa siku mbili kuanzia Agasti 19 mpaka 20. Diamond atatumbuiza siku ya kwanza Agasti 19 na mastaa wengine ni Burna Boy, Kiss Daniel, Lato, Jadu, Victoria na kadhalika. Huku siku ya pili ambayo ni Agasti 20, mastaa ataotumbuiza ni Davido, P Square, Koirela, Stonebwoy na kadhalika. Sasa ngoja nikupe list ya wasanii ambao watatumbuiza Agasti 19 ambayo itakuwa ni siku ya Jumamosi, ambapo kupitia main stage atakuwa Burna Boy, Ari Lennox, lakini Kiss Daniel, Mkali wa Buga, Lato, Jadu, Steel Bang, lakini pia Diamond Platnumz kutoka nchini Tanzania, Victon Nisi. Hawa ndo wasanii ambao watatumbuiza kupitia siku ya Agasti 19 ambapo msanii Diamond Platnumz ataipeperusha bendera ya Tanzania. Lakini kwa upande wa Agasti 20, yanazungumzia siku ya Jumapili ambao watakuwa kwenye stage, main stage, inazungumzia ni Davido, P Square, Koilela, Naira Maro, lakini pia Masego, Taisi, Stonebwoy, Libianca, Ebon Riley. Hawa ndio ambao watakuwa wakitumbuiza kwa namna moja ama nyingine kupitia main stage. Lakini kwa wale ambao wametangazwa, anazungumzia Piano People Stage, yani wale wasanii ambao wana perform zile ngoma za amapiano, atakuwa DJ Maphorisa kutoka kule South Africa, lakini Musa Keys atakuwepo naye, bila kumsahau Kamo Memphis, DJ Moma, Tylo na Tubansi. Hawa ndio wale ambao watakuwepo kupitia Agasti 19 Piano People, yani wale ambao wana perform zile ngoma za amapiano. Lakini kwa upande wa Agasti 20, kwa wale Piano People stage ita rindimba kwa msanii Major League, lakini DBL Ngogo, lakini pia Focalistic kutoka kule South Africa, Mr Jazix, lakini pia Shasa, bila kumsahau TX. Hawa ndo wale ambao watakuja kuperform kupitia jukwaa la Afro Nation USA huko nchini Marekani kwa siku ya tarehe 20, nazungumzia Agasti 20. Sasa kwa msanii Diamond Platnumz ni kama vile amepata bless ama nafasi kubwa kuweza kuperform kupitia jukwaa kubwa, nazungumzia Afro Nation ambalo ni jukwaa ambalo linafanyika kule nchini Marekani na kuwakutanisha wasanii kadhaa wa kadhaa kutokea bara la Afrika, na kwa Diamond Platnumz ndio msanii pekee kutokea nchini Tanzania ambaye amepata nafasi hii, nafasi adhimu kabisa, na anakwenda kuipresenti game la muziki wa Bongo Flava to the Afro Nation SA. Anazungumzia ili jukwaa ambalo linakutanisha majanti kutoka Afrika. Sasa kwa comment mbili tatu kwa wana ambao wamekuja comment, jamaa anajiita Rich Adult anakuambia kwa hiyo hiyo ndo show ya wasanii wakubwa Afrika ama inakuaje? Lakini kuna comment ya SK anakuambia I am no sema msanii mdogo, hapo ni wapi? Lakini kuna comment ya Official Moritala anakuambia Marioo alini broko yupo wapi hapo? Lakini kuna comment ya Official Moritara anakuambia Harmonize yupo kweli ama inakuaje hapo? So kuna comment pia la Ushfit anakuambia Harmonize TZ yupo wapi? Hiyo ni kama vile watu wanakuja kuuliza kuhusiana na Harmonize yuko wapi, na inakuja baada ya wakazi kuweza kumweka kupitia level ya wasanii wakubwa ambao anafanya vizuri kabisa na kumtoa msanii Diamond Platnumz na kudai kwamba kwa sasa ni kama vile ile nyota msanii Diamond Platnumz kwa namna moja ama nyingine imepotea na nafasi yake kuchukuliwa na mtu kama Marioo, lakini pia na Harmonize. Ebamine Jackson Jambele Bizmani na kuimika safi kabisa.